Okay, hii ni Jifunze na Sega. Karibu na leo tunaenda kwenye jambo moja ambalo ni kitu fulani kidogo, ila kuna baadhi ya watu pia kinawapa changamoto. So leo nitaenda kukuelekeza namna ya kuexport video ambayo inahitaji iwe na subtitle. Kuna kachangamoto kadogo. So hapa naomba nitafute video ambayo ina subtitle, ina maneno, ina kitu fulani cha Kiingereza. Okay, nafikiri hii ni video ambayo ina Kiingereza ndani yake. What this tena? Okay, ngoja nikuelekeze tu hata hapa hapa utanielewa. Hii ni Jifunze na Sega. Okay, karibu. Kuna video unakuta unapoenda kuexport, kuna watu wanapata changamoto kwamba akiexport video inatoka haina subtitle, na ukija kuangalia huku amekuja vizuri, ameedit na subtitle. Subtitles zinapatikana wapi? Ni hapa hadi subtitle. Tutolee mfano, umeandika sasa maneno yako. Hii una zoom out, nimeshaelekeza namna ya kuweka shortcut zako binafsi. Hapa hizi ni subtitle. Hizi zina tabia tofauti kabisa, nitakuja kuelekeza vizuri. Mfano hapa Juma, mfano hapa Jifunze na Sega, labda subtitle yangu inasema hivyo, Jifunze na Sega. Akaja mtu akaongea tena mbele, akaja mtu akaongea tena mbele, Akaja mtu akaongea tena mbele, Jifunze na Sega, usiache kusubscribe. Subscribe, usiache kusubscribe. Sawa, maneno yako tufanye ndo haya mawili. Sawa, umeona hayo yametokea hapo, usiache kusubscribe. Sasa tufanye video yangu imeishia hapa. Mimi nataka nikuelekeze namna ya kuexport na hizi subtitle. Yaani kuna changamoto uwaga hayaonekani haya maneno. Yaani video inatoka peke yake bila kuonekana na hizi subtitle zako. Achana na hizi text za hapa chini. Utofautishe kati ya subtitle na text za kawaida. Unapochukua hizi text ukiziweka hapa chini, unaona text zinaonekana na subtitle. Unaona hizi ni text zako hapa, labda uliandika kitu chochote, uliandika jifunze, alafu hapa chini ikawa na Sega kwa Kiswahili. Hapa kuna maneno mawili, kuna jifunze na Sega, jifunze na Sega kwa Kiswahili, na hii usiache kusubscribe. Hii ya juu ni title ya kawaida, hii ni title ya kawaida, inaiwasha na kuizima ni title ya kawaida. Alafu hii huku juu hii ni subtitle. Tofauti yake, kuna video nitakuja kuelekeza sasa namna nzuri ya kucheza na hizi subtitle. Leo nakuelekeza namna ya kuexport kwa sababu kuna mdau amekuja kwenye comment. So unapokuja kwenye kuexport hapa video, unapokuja kwenye kuexport video, vyote nimeshaelekeza namna ya kuexport video, huku utaandika jina la video lako, ila utakavyokuja hapa ukiexport tu hapa, ukisema uadi na kuexport, subtitles zinaweza zisitoke, zisionekane kwenye video yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna option iko hapa. Ukiangalia hapa, ukishuka chini add subtitle, umeona hapa chini pakiwa hakuna kitiki, hiyo video yako haitatoka na subtitle. Licha ya kuweka kitiki tu, anakwambia hapa as a separate file. Ina maana ukihadi huku, ukiweka tiki hapa hapa, kitakachofanyika video itatoka peke yake na utakuwa una faili la subtitle peke yake. Mfano labda option hii ya IMSC1 mimi sijui, najua ili CRT. Hii CRT mfano umeedit labda movie, tamthilia yoyote ile, kitu chochote inaweza ikawa hata tangazo, alafu baadaye watu wanaweza kukuomba subtitle nzima ya hicho kitu ulichokifanya. Kwa hiyo ili kuwa rahisi, usije ukaenda kuandika kwenye Microsoft Word labda ukaanza kuandika moja moja, unaweza tu kaja hapa ukaseti CRT. CRT ni faili maarufu sana, linafahamika. Unaona? Kwa hiyo hapa unaweza ukachagua sasa.
Itoke video peke yake ama itoke na hii as a separate SRT, SRT file. Hapa inatoka faili la peke yake. Kwa watu ambao wana download movie, ukiwa una download movie kuna sehemu inakupa option ya kudownload subtitle ya lugha yoyote unayoitaka. Lile faili ndio inakuwa muundo SRT, na maana video inakuwa peke yake na subtitle peke yake. Mfano ukiwa unaangalia video kwa VLC ukiwa umedownload movie, kuna muda ukiwa unataka subtitle za kuchagua, kuna sehemu unaenda pale kwenye subtitle option. Sasa ile option inayokuja ile faili lake ndio inaitwa SRT. Kwa hiyo hapa ukitaka kutoa na faili la SRT peke yake, la subtitle peke yake. Alafu ukigusa hapa kuna option inakuja. Option ambayo mimi ninayoifahamu ambayo unatakiwa wewe uitumie leo, ambayo umekuja kujiunga na Jifunze na Sega, na kushauri tumia burn into video. Hapa wewe ni hutaki mambo mengi, umeedit zako subtitle umeziandika zako vizuri, unataka video sasa ili itoke. Kile ambacho kimetuleta leo ni burn into video. Ina maana hapa umeruhusu, umeona hichi tiki, ukipiga hii tiki na ikikaa hivi burn into video, ina maana hapa umeruhusu video yako itoke na hizo subtitle zako. Ukiwa hamna hii tiki, video itatoka haina subtitle, hata kama kwenye timeline subtitle unaziona, hautakaa uzione. Kwa hiyo ukipiga tiki kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza, ukipiga tiki kwa mara ya kwanza itakuja hivi as a separate file. Na maana hapa pia video yako haitakuwa na subtitle, faili hilo litajitenga peke yake na video. Kwa hiyo ili itoke sawa ni burn into video, kwa sababu sio kwamba kila mteja atahitaji na hilo SRT. Mimi nimekueleza tu kwamba siku ikitokea anahitaji subtitle, kwamba naomba na subtitle ya kitu ulichokifanya, video, movie, tangazo, haina maana wewe ukaandike. Unakuja tu hapa unatoa pamoja na separate. Hii ndo Jifunze na Sega. Ina maana baada ya hapa kumaliza una add. Ina maana hapa utakachokifanya ukiexport video yako hapa itatoka ikiwa na subtitle. Kwa hiyo kwa wale ambao walipata changamoto wameexport video yake vizuri, subtitle haijaonekana, hii video itakuwa imeweza kusaidia kujibu swali lako. Asante sana kwa muda wangu. Usiache kujifunza na Sega, usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment. Hizo comment ndizo zinafanya video nyingi zinaendelea kuja. Hizo comment ndo zinafanya watu wengi tunakuwa tunajifunza. Unavyo comment hata mimi pia nakuwa najifunza, nakuwa naona changamoto, nakuwa natafuta solutions. Karibu Jifunze na Sega.